Hebu simama hapo, tunakwenda nyumbani. Yaani unakuja katika nyumba ya dada yako na kufanya upuuzi. Unawezaje kumsaliti dada yako, damu yako? Unakuja kutembea na shemeji yako. Ni laana kiasi gani hii Alice? Mbona unanifanya kama vile sikukufundisha maadili mema? Alice, unanidharaulisha mama yako. Nimekuja kukuchukua. Hebu simama hapo na tuondoke. Na utakwenda kunieleza ni kwa sababu gani umeweza kufanya vitu vya upuuzi kama hivi. Eh?
Mama, mimi sina mahali popote ninapokwenda na wewe. Mimi nimeambiwa nikae hapa. Tena nifurahie maisha vile ninavyotaka. Mama, ulininyang'anya kila kitu pindi nilipokuwa mdogo, lakini nasema sasa hivi hautoninyang'anya tena. Na kama unataka kuondoka na mtu, ondoka na huyo mwanao mpendwa, kwa sababu unampenda zaidi kuliko kitu chochote. Hujawahi kunipenda mama. Nashangaa umekuja kunifata. Ni kwanza ninaanza. Habari inayofuatia itakuwa ni mbaya zaidi. Mwambie mtoto wako akae mbali na mimi.
Mama, unamwona huyu mwanao alivyokuwa jeuri? Hebu angalia namna ambavyo anavyokujibu. Nakwambia nitakuumiza. Beba kile kilichokuwa chako na uondoke nyumbani kwangu, malaya mkubwa wewe. Toka nyumbani kwangu. Nilikubeba na kukupokea kama mdogo wangu. Kila kitu ambacho nilikuwa napata nilikuwa nakuwaza wewe kwanza. Lakini umekuja kunifanyaje? Yaani umekuja kunivua nguo dada yako. Maana yake ni nini hiyo? Unajiona kama umekuwa yani ni mtu mzima sasa. Naomba utoke nyumbani kwangu kabla sijakuumiza Alice.
Hebu nikuulize wewe, ni nini kimekuleta nyumbani kwangu? Nilisema sitaki mgeni yoyote nyumbani kwangu, na kama ni mtoto wako nilishaoa na unaweza kubeba na kuondoka naye. Sasa nyumbani kwangu umekuja kufanya nini? Wageni wa ghafla kwangu siwataki. Nadhani unanielewa vizuri. Alafu mmekaa hapa mnapiga kelele. Aliyewaambia mumpigie kelele malkia wangu ni nani? Ni nani aliyewaambia mumpigie kelele? Yaani Mesha kinatoa maamuzi na masharti ya nyumba yangu, alafu anakuja tu mgeni kutoka sehemu yoyote ile na kuanza kubweka vile anavyotaka. Hivi kweli baba yangu, unaelewa kile kitu ambacho unachokizungumza? Unaelewa Alice na Sofia wote ni watoto wangu? Wewe si umemwoa Sofia? Kwa nini unashindwa kuwa mnyenyekevu na mtulivu katika ndoa yako? Wewe ni mwanaume wa aina gani? Unashindwa hata kumheshimu mamako mkwe. Nimekuja kumchukua Alice, nataka aondoke na kwenda na mimi nyumbani. Wewe kama nani unapanga masharti katika nyumba yangu? Huna nyumbani kwako wewe. Mimi nimekuoa wewe. Nimemuoa mtoto wako lakini sikukuoa wewe. Alice atabaki katika nyumba yangu kwa sababu mimi Meshaki ndo ninayeamua kwamba huyu abaki ama aondoke. Unaweza ukabeba huyo takataka nyingine ukaenda naye kwa sababu kwangu mimi haina faida. Kama ni mtoto ilishanipatia. Sasa nimemchoka. Wa kazi gani hapa? Lakini Alice atanyanyua mguu wake hapa. Wewe kama nani umtoe katika nyumba yangu? Toka! Unawezaje kunijibu mimi namna hiyo? Mimi ni kama mzazi wako. Ni laana gani hii? Huyo Alice ametoka katika tumbo la nani? Hamtakaa muwe na amani hata siku moja katika hii nyumba. Unafikiri kwamba Alice kwa kumsaliti dada yake na wewe kwa kutembea na mdogo wa mke wako, unafikiri kwamba ndo maisha yako yatabadilika? Ngoja nikwambie, Sofia atabaki kuwa mke wako mbele ya Mungu na mbele ya kanisa, lakini huyu Alice hakuna chochote atakachokuwa.
Wewe ni mwanaume wa aina gani? Wewe ni mwanaume gani? Yaani unamfukuza mama yangu kama mnyama? Unamfukuza mama yangu kwa ajili ya hii takataka malaya? Ndio unamfukuza mama yangu? Kumbuka Alice alitoka katika tumbo la Messi na mpaka hapo alipofika ni kwa sababu ya mama. Unafikiri kwamba kwa kutembea na Alice ni kwamba mtafika mbali? Hakuna mahali popote mtakapofika. Nikwambie tu, shida mtakazozipitia Mungu mwenyewe ndio anayejua. Mungu ndiye atakayenilipia.
Huo muda unaopoteza na mimi hapa kunipigia kelele, ungeenda kufungua kanisa niweze kukusaidia, kwa sababu unaonekana una imani sana kuliko kuweza kuitunza ndoa yako. Umekaa hapa unanipangia masharti katika nyumba yangu. Wewe ndo wakunifundisha ni nani ni ambaye nitembee naye. Unaniletea chakula. Hii nyumba umejenga wewe. Sasa unapata wapi nguvu na ujasiri wa kuweza kutoa mawazo mbele ya Meshaki? Nyumbani kwangu nitatoa mawazo mimi na nitaamua ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Kama unaona pamekushinda, unaweza ukaondoka na huyo mama yako kinyangarika.
Meshaki, huna roho, huna ubinadamu hata kidogo. Meshaki, nilikuwaje nikakuwa mwanaume una roho mbaya namna hii? Kwa nini? Nimekukosea nini mimi? Hata siku moja sijawahi kukulipia baya. Umekuwa ukinipiga, Umekuwa ukininyanyasa, lakini hizi ni dharau za hali ya juu. Mdogo wangu, tumbo moja, unanitumia kama fimbo ya kunichapia. Meshaki, ipo siku utalia na kusaga meno.
Hilo ni dua la kuku ambalo liwezi kumpata mwewe wewe. Kubweka kwingi bado na kuchinjwa utachinjwa. Mimi nimeshakwambia ni jemedari na kiongozi wa maisha yangu. Wewe na mama yako mnaweza kufanya vitu vyovyote. Kwanza hata huku ndani leo hatolala. Nenda katafute mahali pa ambapo atalala. Asubuhi aende kijijini. Na wewe ukitaka pia unaweza ukaenda kulala huko huko, asubuhi ukaenda kijijini. Lakini mtoto wangu utamwacha hapa kwa sababu ni wa kwangu mimi. Umenisikia vizuri wewe mwanamke?
Naona namna ambavyo umefanikiwa kuivunja ndoa ya dada yako. Naona ni kwa kiasi gani ambayo umechagua kuweza kuharibu maisha ya dada yako. Alice, wewe sio binti yangu kuanzia leo, na kuanzia sasa hivi sikujui hata kidogo. Usiwahi kuniita mama hata siku moja. Nimesahau kabisa kama niliwahi kubeba katika tumbo langu mtoto kama wewe. Nasema tena, usiwahi kuniita mama hata siku moja. Na hii dunia na kwa pia itakufunza adabu.
Hivi kosa langu hapo ni lipi? Kosa langu ni lipi? Mama, najua unampenda sana Sofia. Unaweza kufanya kitu chochote kwa ajili ya Sofia, na ndio maana imekuwa rahisi kwa wewe kuweza kunitamkia maneno kama hayo. Mama, mimi nimeshafanya maamuzi. Nimemchagua Meshaki kwa sababu ana uwezo hata wa kunionyesha upendo wa kweli kuliko familia yangu yenyewe. Haijawahi kunipenda. Kila wakati nimeonekana kama vile ni mtu ambaye ni machepele, nisiyekuwa na adabu. Mama, hakuna wa kunibadilisha mawazo. Sikiliza nikwambie Alice, nisikilize kwa makini. Hichi ambacho unachokifanya utakuja kukijutia, na wakati unapokuja kunitafuta tayari itakuwa muda umeshapotea. Machozi anayotoka dada yako utalia mara tatu yake. Alice, ipo siku. Mungu ni mmoja tu. Wakati mimi nilikuwa nikilia, nyinyi mlikuwa mkicheka. Huu ni wakati wenu sasa mama. Mimi nadhani ningekuwa ni wewe, ningepaki vitu vyangu na kuondoka, na wala nisingekaa hapa, kwa sababu mama, hapa utajionea vingi na utakuwa unaumiza moyo wako kila wakati, kwa sababu sifikirii kurudi nyuma wala sifikirii kufanya kitu chochote. Hapa ni mbele kwa mbele mama, mpaka kieleweke. Ndivyo nitakavyoacha. Tafadhali naomba nikapumzike ndani kwangu.
Pole sana mpendwa kwa kupoteza ujauzito wako. Unajisikiaje sasa hivi? Unaweza sasa kwenda nyumbani baada ya mapumziko haya, ama kuna mtu yeyote ambaye ungependa labda tumpigie aje akufate?
Hapana daktari, lakini sikujua kama nilikuwa ni mjamzito. Kama ningelijua nilikuwa ni mjamzito, ningeweza kujilinda, kwa sababu tumekuwa tukitafuta mtoto wa pili kwa muda mrefu. Lakini yawezekana haikuwa mipango ya Mungu. Daktari, naomba nipumzike tena kidogo, alafu baada ya hapo nitampigia rafiki yangu na kuja kunifuata hapa na tutalipa bills na kuondoka.
Hakuna shida, utapumzika basi kidogo. Ukijisikia nafuu utaniambia, lakini nadhani kinachokuchosha zaidi ni hizo dawa nilizokupatia za kuweza kusafisha. Kwa hiyo usijali, kila kitu kwako kitakuwa ni sawa, na usijali kama umeweza kupata ujauzito huu, basi utaingia na mwingine na mwingine na mwingine mpaka wewe mwenyewe utachoka. Hupaswi kukaa kwa uchungu namna hiyo. Haya huwa yanatokea, miscarriage huwa inatokea.
Daktari, ni mambo mengi sana yametokea kwa wakati mmoja, wala hata hili sio swala la miscarriage kwa sababu sikujua kama ni mjamzito, lakini hakuna shida. Mimi naona ni uniache tu niweze kupumzika kwanza na kuweza kuweka akili yangu vizuri, halafu baada ya hapo niweze kuondoka. Nakushukuru sana kwa kunihudumia vizuri. Nashukuru sana kwa kunipokea na kuweza kunipa huduma ulionipatia.
Usijali mpendwa, tambua kwamba matatizo huwa yanamkuta kila mtu na muda na wakati wowote.
Kwa hiyo nikuache basi upumzike. Ukiwa tayari, ofisi yangu ni ile ya tatu. Utakuja tu pale, tutazungumza.
Sawa daktari.
Huyu mwanamke ni mshenzi sana. Nimekuwa nikitafuta mtoto na yeye kila wakati baada ya kumpata mtoto wetu wa kwanza, lakini sasa ameweza kunificha mpaka sasa hivi mimba imeharibika, alafu ananiambia niende hospitali nikamchukue. Mimi nikachukue mtu kitu kisichokuwa na faida cha kazi gani? Eh? Unajua yani hawa wanawake sijui wana akili gani, sijui wanatumiaga akili gani. Yaani mimi nikachukue mtu ambaye hana faida? Huyo nesi kwanza, sijui daktari, sijui takataka gani, nimemgombeza mpaka akashika adabu. Unajua Meshaki, mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Hivyo umewezaje kuwa rafiki yangu? Mwanamke umemsababishia matatizo mwenyewe. Sio wewe ambaye ulikuwa unampiga, sio uliyemtia presha. Umeenda kutembea na mdogo wake. Hiyo mimba ingekaa sehemu gani? Unajua Meshaki, wewe ndo tatizo katika familia yako. Sijui una matatizo gani. Wewe ulioni hili? Hata ukifungua macho uoni kabisa kwamba wewe ni tatizo, ni changamoto. Unafikiri yule mwanamke ameenda kutoa mimba? Meshaki, dhambi ulizobeba ni nyingi sana. Hivi Richard, kwani yeye alikuwa juu kama amebeba ujauzito? Anatakiwa ulinde. Ulitaka mimi nifanyeje? Niache kufanya maamuzi yangu kwa sababu yake? Haiwezekani. Hamna kitu kama hicho. Inabidi mimi niendelee na mipango yangu. Lakini mtoto nilikuwa namhitaji. Angeniambia kwamba ni mjamzito, unafikiri mimi ningekuwa nampigia kelele? What the hell? Richard, mimi sio mtoto mdogo, ni mtu mzima. Mimi nimekuwaje sababu katika maisha yake? Eh? Au yeye ndo chanzo cha matatizo katika maisha yangu? Mimi nadhani wewe hutumia akili vizuri. Najuta kwanza kuwa rafiki na mtu kama wewe. Huna roho ya kibinadamu, una roho ya kikatili. Unachowaza ni pesa tu na wanawake. Meshaki, sitokusaidia tena katika mambo yako. Sasa hivi itabidi usimame mwenyewe. Siwezi kuona unamnyanyasa mtoto wa watu kiasi hicho, na mimi nimekaa kama rafiki yako. Kama bado huoni kwamba una makosa, basi hautajakaa uone hata siku moja. Wacha nikuache niende na shughuli zangu.